Ngorongoro yetu.
Ninayo furaha kuwatangazia Watanzania na kwa maana hiyo wananchi wote wa Ngorongoro, watumishi na wale wasio watumishi, kwamba sasa Chuo Kikuu Huria wamefika ili kuanzisha kituo cha mitihani hapa, na kwa hiyo walihitaji miundombinu kadhaa ambayo wataanza nayo, na nimekuwa nao kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kwa pamoja, na tumekubaliana na sisi kama halmashauri, kama mkurugenzi, tumewapokea kwa moyo mkunjufu kwa sababu wameisogeza huduma hii kwa wananchi wetu wa Ngorongoro ambao hapo awali walikuwa wanalazimika kusafiri kwenda Arusha, lakini kwa wao kuja kuanzisha kituo hapa, maana yake ni kwamba wale wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania waliopo katika wilaya ya Ngorongoro na hususani maeneo yaliyo karibu na mji wa Loliondo hawatalazimika kusafiri kwenda Arusha kufanya mitihani, watafanyia hapa. Kwa hiyo wamekuja wakihitaji miundombinu ya ukumbi kwa ajili ya kufanyia mitihani na ofisi kwa ajili ya kuendeshea hiyo mitihani, na bila shaka kupata mtu ambaye atakuwepo hapa kwa ajili ya kuratibu na kuunganisha kati ya Chuo Kikuu Huria na wanafunzi ambao watakuwa wanafanya mitihani yao katika kituo hiki cha hapa Loliondo. Na tumewapokea na tutatafuta hiyo ofisi, tutatafuta huo ukumbi wa kufanyia mtihani ili wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria ambao ni wananchi wa wilaya Ngorongoro waweze kupata hiyo huduma hapa badala ya kusafiri kwenda Arusha au kwenda mahali pengine popote. Hatua ya mwanzo ya wilaya ya Ngorongoro kuwa na chuo kikuu, hii ndio mwanzo wake. Kwa hiyo nafurahi kwamba kuwa sehemu ya watu ambao wameanzisha mchakato wa kuwa na chuo kikuu huria katika wilaya ya Ngorongoro.
Nia na madhumuni ilikuwa ni kufika hapa kwanza kabisa kwa ajili ya kuona uwezekano wa kuanzisha kituo cha mtihani kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kama inavyofahamika kwa baadhi, lakini baadhi ambao wanaweza wasifahamu, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kina vituo kwenye kila mkoa, lakini pia kina vituo vya mitihani kwenye baadhi ya wilaya kwenye mkoa husika. Kwa mfano kwa Arusha tayari tuna vituo viwili cha Longido na Karatu. Na kwa sasa kwa vile Loliondo pia kuna wanafunzi ambao wanafika idadi ambayo inatufanya kuanzisha kituo cha mitihani pia ambao ni wanafunzi 40 ambao tayari tunao. Hivyo basi naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi waliotupokea akiwemo mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya ya Ngorongoro na kutupatia hiyo miundombinu ambayo tunahitaji kwa ajili ya wanafunzi kufanya mitihani yao huku ili kuwapunguzia gharama za kusafiri kutoka huku mpaka Arusha. Kwa kifupi tu ni kwamba chuo kinatoa kozi kuanzia cheti, astashahada, shahada, shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu, yani PhD. Lakini vyote hivyo mwanafunzi anaweza akasoma kulingana na sifa alizo nazo. Kwa mfano, sifa za chini kabisa kwa mtu ambaye anaweza akaingia kusoma cheti ni kwamba anapaswa angalau awe na ufaulu wa kuanzia D4. Huyo anaweza akaingia kusoma cheti. Lakini kwa ngazi ya diploma inabidi pia awe na ufaulu, anaweza akawa na cheti, lakini pia kama ni form 6 au kidato cha sita anaweza pia akaingia. Lakini pia kwa ngazi ya masters inabidi awe na shahada ya kwanza ambayo angalau iwe na GPA kuanzia 2.7. Kwa PhD au uzamivu anahitaji tu awe na shahada ya kwanza. Mbali na hicho pia tulikuwa na kitu kingine ambacho tulikuja nacho ambao ni mpango wa chuo. Ni kwamba chuo kimekuja na mpango Wa kutaka kujenga uwezo kwenye halmashauri ikiwa ni mchango wake kwenye jamii. Hivyo chuo kina andiko ambalo tayari kinaelekea kuanza kulitekeleza ikiwezekana mwaka huu wa masomo, ambapo chuo kitatoa ufadhili wa kuwalipia ada watendaji kata watano. Lakini pia hawa watendaji kata wakishalipiwa ada zile watapaswa na wao kushawishi wenzao 10 kwa kila mmoja. Lakini pia mpango huo pia unalenga kuwapa udhamini au ufadhili wanafunzi ambao hawana uwezo wa kujilipia ada zao wenyewe. Hao watalipiwa nusu ada, na nusu ya ada halmashauri itaona namna ya kufanya ili kuweza kuwasaidia hiyo nusu nyingine. Baada ya kusema hayo, nafikiri ni fursa nzuri kwa wanaloliondo kuweza kutumia hii nafasi kujiendeleza kwa nafasi mbalimbali ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo, tukizingatia kipindi hiki serikali yetu au Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anashughulika sana ili tuweze kuendelea kwa kupitia viwanda. Nafikiri Chuo Kikuu Huria pia kwa kupitia fursa hii ya kuwezesha wananchi kitakuwa kimetimiza lengo lake au mchango wake wa kuisaidia jamii ili tuweze kuunga serikali mkono kuhusu mambo ya viwanda na hatimaye tuweze kuendelea.